Sita zilikuwa za kinyonge.
Kwa sababu mimi nikikutazama napata picha mimi.
Bana Hansi, hebu tuambie sokoni kuna nini?
Nikitazama Hans Rafael.
Tuna exclusive ngapi siku ya leo? Kuna issue gani inaendelea kwenye usajili?
Of course ukiwa na Crown Sports uko sehemu sahihi ya kupata habari za uhakika na za papo kwa hapo. Si ndio Kiswahili kilivyo? Papo kwa hapo eh?
Papo kwa hapo. Hapo nataka kusema hapo kwa papo.
Hiyo itakuletea shida hiyo.
Kuna swap deal inafanyika soon kati ya Yanga na Singida.
Mabadilishano ya mchezaji na mchezaji.
Wachezaji wawili wa Singida Black Stars wanaelekea Yanga na wachezaji wawili wa Yanga wanaelekea Singida.
Do you mind, uje niongee kama wazungu. Do you mind kishusha background ututajie hawa wachezaji ambao wanaweza wakawa wanaenda? Hata kama ni tetesi tu, wewe tuambie.
Yes, nadhani Mohamed Damaro namba 6 wa ball, raia wa Guinea ambaye alisajiliwa na Singida kutokea Afia, kwa asilimia 90 naweza nikasema anaelekea Yanga so far.
Okay.
Ni vitu vichache sana ambavyo vimebaki kabla dili lake kukamilika ya Damaro, kwa sababu Yanga wanahitaji kupata huyo natural defensive midfielder.
Mohamed Damaro.
Lakini Maruf Chakei, raia wa Togo huyo anaweza kucheza
Sasa hivi si Mtanzania. Sasa hivi ni Watanzania hao.
Sasa mbona hawaitwi timu ya taifa?
Atacheza tu.
Mbona hawaitwi timu ya taifa?
Tuheshimiane. Tuendelee, tuheshimiane.
Ya Maruf Chakei miaka 30, kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza maeneo karibu yote pale mbele.
Maruf Chakei na Mohamed Damaro.
Pia naye kwa asilimia 90 anaelekea Jangwani. Ni vitu vichache sana ambavyo vimesalia. Na ni kwa sababu kocha mkuu wa Yanga amedemand kupata huyo namba 10 ambaye ni energetic, ana uwezo mkubwa wa kupress na kucreate nafasi. So Maruf Chakei ni kama karata yake imedondoka kwenye kucha za wananchi.
Twende kwa wale wawili wa Yanga sasa. Hapo ndo.
Sasa kwa upande wa Yanga nadhani Musa Bala Conte na Azizi Andambwile pia nao wanaweza wakaswitch.
Do?
Yeah, wanaweza wakaswitch, ina maana kutoka Yanga kwenda Singida Black Stars.
Hiyo kuna kitu hapo ni
Kwa hiyo situation iko hivyo kwa maana ya update ambazo tuko nazo kuhusiana na wananchi. Na jana tumeona wamemsign Emmanuel Manengo. Ni?
Mwanengo.
Mwanengo.
Mwanengo, si ndio? Kutoka, lakini
Mwanengo.
Mwanengo.
kiuhalisia ni Mwamengo.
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 Mwanengo.
Mwamengo.
Yaani mengo ile ya embe ile.
Ujue mimi na mwanangu anaitwa hivyo Emmanuel Mwamengo kutoka Mbeya.
Mwamengo ya.
Sio mwamango. Maanake ile ni mango, sio mengo.
Mengo si pronunciation toka.
Hiyo ni mango.
Ile kwa mango.
Ah, kumbe unataka uliite Mengo?
Lakini mimi kuna kitu kina mimi kuna kitu
So, sorry namalizia.
Anamalizia.
Mwamengo of course ni mchezaji ambaye Watanzania wengi hawamjui, lakini msimu huu amecheza TRA na mechi ya mwisho nadhani walicheza na Singida Black Stars, alitoa assist. Alitoa assist.
Position ni forward au sio?
Ni mshambuliaji namba 9 lakini anaweza kucheza pia kama second striker.
Strike.
Kwa hiyo kama unacheza na 442 unaweza ukawa na Prince Dube, ukawa na Mwamengo. Mwamengo akawa na operate zaidi kama mshambuliaji wa pili nyuma ya Prince Dube. Lakini kama unacheza na 433 au 4231 bado anaweza kusimama center kama namba 9. Huyu ni mshambuliaji ambaye alitoka Tanzania ghafla akaenda Asia, Tajikistan, kwenye ligi ya Tajikistan.
Mwamengo. Oh.
Kwa amekwenda kule Tajikistan, amepambana
Mtu shujaa kweli.
amepambana, baadaye nadhani maisha ya kwenda vizuri sana ndo akarudi sasa TRA na
Okay.
Lakini ndio yule ambaye tuliambiwa amesaini pia, sio amesaini, ana makubaliano gani na JKT?
JKT. JKT ndo alikuwa wa kwanza na wakaenda kumpa pre-contract, mkataba wa awali. Yanga wakastukia kwamba mbona kama kuna mtu mzuri anaondoka hapa. Kwa hiyo Yanga ikabidi tena waende kunegotiate na JKT. Wakamalizana na JKT, then kule Tabora ngoma imefanyaje? Imetiki. Kwa hiyo Mwamengo ni mshambuliaji ambaye ameingia pale. Sifa yake kubwa sana ni physicality. Ni moja kati ya watu wenye nguvu kweli kweli.
Manuel Mwamengo.
Na sifa yake ya pili ni uwezo wake wa kulink up. Ni aina ya mshambuliaji ambaye ata drop, ata link up na viungo.
Huyu ni bala lingine.
Yaani unaona kaandika pale bala.
Kwa huyu ni striker wa link up, sio striker la magoli.
Huyu hajaweka statement bado kwenye mpira.
Vitu vya Mwamengo mnaviona lakini mikimbio.
Of course,
Hajaweka statement.
Sasa huenda Hansi ameona ambacho hujakiona.
nadhani
No, nazungumzia kuweka statement. Kuweka statement sio lazima niwe nimeona.
Kaka.
Yaani maana yake kwamba kwenye hii ligi ameshafanya makubwa, watu wanamzungumzia.
Ole wake yule asiamini.
Kwa hiyo ni kijana ambaye anaenda kukua
hapana.
Na kuna
pale Yanga.
Yeah.
ushindani, nadhani anatakiwa apambane kwa sababu hizo nafasi ambazo amesajiliwa zina watu tayari wapo pale kina Dube, hata huyo Maruf Shakei pia, kwa hiyo ana kazi ya kufanya kujiprove.
Of course. Yeah.
Na kamanda bado haja Yanga bado wana negotiate na Depo. Naye pia ni namba 9.
Striker la Angola.
Okay.
Issue kubwa nadhani iliyokuwepo ni sign on fee.
Kwa hiyo mwanangu Boyeli huenda shughuli ndo imeishia.
Lakini kitu ambacho mimi nimekigundua,
Boyeli kaka ni maji ya jioni.
Dakika sekunde kadhaa ili tuende kwingine.
sawa, kitu ambacho nimekigundua, Singida siwaamini tena kwa chochote kile.
Ulikuwa unaamini Singida?
Hajawahi kuwa serious kwenye ligi. Yaani unajua najiuliza maswali mengi na sipati majibu kwa sababu gani unajua? Walikuwa wanatuaminisha kwamba wao ni title contender. Si ndio? Lakini mimi Singida kitu ambacho wananichekeshaga, yani unajua hao wachezaji ambao wanatoka Yanga ni wale ambao hawaja click, yani ndio wanaenda huko, alafu wale ambao wamefanya vizuri kule wanakuja Yanga.
Kaka, ile Dortmund ya Bongo ndugu
Sijui unanielewa?
Wanatoa
yangu.
Yaani sijawahi elewa, yani sijawahi elewa.
misaada. Wale ni watu wa misaada kaka. Wana donate.
Juzi wamemtoa Soa hapa wakati wao wenyewe wamemtoa kwa makubaliano gani sijui yale alikuwa.
Hawajamuuza.
Current tena naambiwa Maruf Chekei anataka kwenda Yanga, lakini pia
Sio anataka.
Damaro.
na Damaro pia anaenda.
Yaani hiyo ni inafanyika swap.
Balakonte mchezaji wangu hajakliki pale, anaenda huko.
Bado msimamo wako kuhusu Balakonte?
Aende kwa aanze upya.
Ha?
Msimamo wako kuhusu Balakonte?
Ni mchezaji mzuri ambaye hajawaka Yanga.
So
Hajakopi na kupesa.
okay.
Haijawaka out na ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida.
Okay, so msimu huu kwenye ligi yetu ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye madaraja ya kawaida.
Anaweza akaenda akaonyesha
Yes, yani I mean mpaka sasa hivi tukofikia kwenye stage tukofika.
Yani sasa hajacheza.
So tukimrate kwenye wa kawaida, mbovu au bora, tunamweka kwenye nani gani?
Sambovu vipi wakati hajacheza?
Ndio maana nikasema kwenye hizo nani tatu mweke kwenye rank tatu.
Sasa. Kwa hiyo
Yaani wewe lichi jibu ni kwamba hajacheza.
Sikiliza.
tukimweka wa kawaida ndo atakuwa amecheza.
Yaani ndio maana jibu langu ni kwamba hajacheza.
Hansi, ulikuwa unamnani Balakonte kwamba kipindi kile cha Falls ni kama alikuwa anabaniwa.
Kikubwa hajacheza.
Safari hii pia vipi?
Unajua mimi huwa nawaambia kila siku mpira wa Tanzania, yani kuna mpira afu kuna mpira wa Tanzania.
Kuna mpira wetu.
Ni vitu viwili tofauti na usiwahi kuvifananisha.
Yani hivyo vitu mvijue kabisa. Yani leo anaweza akaja Carlos Baleba Tanzania na tukamkataa. So mpira wa Tanzania una mambo mengi sana.
Yaani Baleba tuseme kabla hajaenda Brighton, angekuja Tanzania angekataliwa.
Wa Brighton anaweza kuja hapa akakataliwa.
No, no, very true.
Yani anaweza kuja hapa akakataliwa vizuri tu.
Na mifano ipo kwa wachezaji wengi. Wewe angalia kwa mfano, yes, huyu nani anaitwa huyu Shemalon Fondo. Simba amemuuza kwenda Algeria. Lakini Shemalon Fondo fan base ya Simba ilikuwa imegawanyika juu yake. Sio kila shabiki wa Simba was sold on him kwa sababu ya mistakes alizokuwa anazifanya, sawa. Lakini yule pale AFCON na yuko kwenye timu ambayo tunamtaja kama contender.
Okay.
Lakini kama unamkumbuka huyu kiungo huyu Putin aliyeko Azam.
Jana Simba
Si alikuwa Simba hapa kila siku tunasema jamani
Sadio Kanute.
hata Babakar Kamara pale JS Kabylie.
Simba hawamtumii vizuri Putin. Leo hii yuko Azam pale anajenga kama kawaida.
Kamara Babakar.
Yeah, kama nimepokea pia meseji nyingi sana watu wa Simba wanauliza vipi mbona kimya?
Yes, huyo
Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo, kocha mkuu wa Simba Baka ameomba kufanya assessment ya kikosi, wachezaji waliokuwepo, na ameomba kutumia vizuri mashindano ya Mapinduzi kuweza kuangalia wachezaji waliokuwepo. Alafu baada ya hapo atatoa mapendekezo.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana ile wiki mbili za mwisho kwenye usajili au wiki ya mwisho Simba wakawa aggressive sana sokoni.
Sisi watu wa Simba tunamwambia bwana Steve Barker usajili wake wa kwanza ni Mohamed Bajaber ambaye yuko pale pale kikosini.
Kamanda,
Ampe nafasi.
Tumia hiyo.
jana kuna maongezeko mawili yameongezeka kwenye nani benchi la ufundi la Simba.
Fit enough. Command. Is he fit enough?
Yuko sawa sasa hivi, yuko sawa.
Bajaber.
Okay. Kocha wa makipa Davis Phiri jana Simba walimtangaza, lakini pia kuna kocha au mchambuzi wa video ambaye anajulikana kwa jina la Prince Dean.
Alitambulishwa.
Wale wametaka mchambuzi wa sauti.
Rafiki yangu.
Tuna dakika 3 tu.
Naam.
Yule video analyst wa Simba amepita Mamelodi, si ndio?
Muda unaenda kamanda.
Yeah.
Tuna dakika kama 2 na sekunde 50 hapa.
Nadhani ni mtu ambaye
Hebu tuzungumze hawa alafu tuenzetu kwenye kimataifa.
yeah, mimi nitamzungumza zaidi Davis Phiri. Huyo analyst kidogo sina taarifa naye. Davis Phiri ni kipa wa zamani wa Mbona mnacheka?
Eti sina taarifa naye.
Sina taarifa naye, sijamfuatilia.
Yeye ni kama sina muda naye.
Yaani ni kama mtu fulani hivi yani.
Yani
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Huyu nani hivi?
Na unajua ndo ametrend sana Ametrend sana.
who is this guy?
Na kwa achana na hayo mambo.
Si ndio watu wanasema awe analyst wa sauti.
Unajua maneno
Jamani, muda wa kamanda eh? Okay.
Davis Phiri ni kipa wa zamani wa kimataifa wa Zambia ambaye mimi personally namkumbuka kwenye AFCON mbili, AFCON ya 96 na AFCON ya 98. Zambia walifika semifinal ya AFCON ya 96, Davis Phiri akiwa goalkeeper pale. Na baada ya hapo alicheza mpira South Africa ambako alicheza Golden Arrows kwa miaka 5 na amekuwa kocha wa makipa kwenye timu kadhaa pale South Africa, Mazulu. Amewahi kufanya pia kama kocha wa timu wa magolikipa kwenye timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo ana experience na ana experience zaidi ya mpira wa Afrika. Mimi hicho ndio kitu ambacho nakifurahia. Of course tunafurahia kuwa na makocha wa magolikipa wanaotoka Europe, lakini sometimes you need mtu ambaye anauelewa na soka la Afrika. With hiki alichokisema Hans kwamba unajua kuna mpira kama unavyojua na kuna mpira wa kibongo, lakini pia kuna mpira wa Afrika ambao nao uko unique
Ndio. Yeah.
Na wenzetu Ulaya.
kivyake. Kwa hiyo it's very important kupata mtu ambaye anaelewa mpira wa Afrika, and I believe kazi kubwa ambayo anakwenda kupewa, kwa sababu Simba wana magolikipa wazuri sana kwenye timu za vijana. Kuna kipa mmoja Fadlu alimpandisha ambaye anatoka kwenye under 17. Kwangu mimi ambacho natamani kukiona kwa Davis Phiri ni kufanya kazi na hawa makipa vijana hawa ambao wanaweza kuja kutake over baadaye, kwa sababu huyu kipa under 17 nadhani hata kwenye timu ya taifa Serengeti yuko pia. Kwa hiyo let's wish him all the best na tuone nini kitatokea baada ya hapo.
Okay, nafikiri tumemaliza vizuri sana kwenye eneo hilo. Asante sana Chidi Gwantaman, lakini Niru Shufaa, Faustin Family, Kuruthumu Mfyomi, Duni Masimike, Nehemiah Buriba na wengine ambao walikuwa wanafuatilia Crown Sports kwenye upande mzima wa Roundtable na kwenye warm up, na kama kawaida Crown Sports AFCON Special ndio habari ya mjini zaidi. Ndio maana umesikia habari zote zinazohusiana na AFCON zimezungumzwa hapa kuanzia saa ya kwanza hadi saa ya pili. Anakuja mrembo ambaye anaitwa Sara Sarakikya. Yaani mkiondoka hapa mtakuwa mmemiss vitu vingi sana kutoka kwa Sara. Na Sara anasifika sana.